Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa matendo aliyonitendea.
Ndio.
Mimi nilikuwa na mauvimbe mitano. Uvimbe wa kwanza ulikalia mkono wa kushoto kwa juu tumboni.
Ndio.
Huo uvimbe ukiugusa unaguna kama yani sauti ya kiume kabisa.
Rudia.
Na uvimbe
Uvimbe ukiuminya unaguna.
Unaguna kabisa sauti ya kiume.
Unagunaje mama?
Yaani unaguna kabisa.
Unausikia?
Nausikia. Muda mwingine hata kama nikikaa na wenzangu hivi mpaka najisikia vibaya naondoka.
Nao wanasikia sauti hii.
Wanasikia tena mpaka wanauliza hiki nini? Basi nilikuwa naendelea hivyo hivyo. Kuna uvimbe mwingine umekalia sehemu ya haja ndogo kwenye mlango wa kizazi.
Aha.
Na uvimbe mwingine ulikalia chini ya kitovu upande wa kushoto, wa kulia.
Ndiyo. Aha.
Na uvimbe mwingine ulikalia upande huo wa kulia kwenye kiuno nyingi.
Ulikuwa na vimbe nyingi.
Na uvimbe mwingine ulikalia kwenye haja kubwa.
Aha.
Basi nilihangaika sana kwa waganga. Kuna dokta ambaye wa upasuaji alinielekeza mahali hapa. Alivyonipima kwenye vipimo ikaonekana sina ugonjwa wowote.
Aha.
Nikamwambia mbona dokta mimi nina matatizo makubwa sana alafu unaniambia mimi sina ugonjwa. Na natafuta mtoto sasa hivi tangu mwaka 2014.
Akakwambiaje?
Kaniambia hebu kwanza, hebu lala hapa kitandani ni kuna nini niangalie kwanza. Alivyougusa huu ukawa umeguna mpaka kashtuka. Dokta akasema hiki nini?
Akashtuka dokta.
Ndiyo.
Maana hajawahi kuona uvimbe unaguna kama mwanaume.
Ndiyo.
Kuna mambo
There are things
hata vipimo vinashangaa.
even tests are surprised.
Endelea.
Basi na huo kwenye mlango wa kizazi inabidi tena niangalie. Alipigwa shoti mpaka dokta kashtuka akasema hebu vaa kwanza. Mimi naona maajabu, sijawahi kuona vitu kama hivi.
Dokta alipigwa nini?
Be?
Shoti.
Alipigwa shoti. Nikamwambia dokta mimi nateseka mno na natafuta mtoto, na mtoto mmoja tu ana miaka 19.
Alipigwa shoti mpaka akaogopa, akasema vaa nguo. Mama. Aha, baada ya hapo?
Basi usiku kama nikilala hivi nageuka mwanaume kabisa, alafu naletewa mwanamke na fanya na tendo la ndoa.
Usiku kwenye ndoto unageuka kuwa mwanaume.
Ndio. Mwanaume kabisa, yani ni mbaba mnene, ana kifua kipana.
Wewe mwenyewe ndio unageuka.
Mpaka najiuliza mbona niko hivi? Nikishtuka ile hali haipo.
Na uvimbe ukiuminya unaguna kama mwanaume.
Na uvimbe unaguna kabisa yani. Na uvimbe huu mwingine ambao uliokuwa kwenye mlango wa kizazi. Kama nikitaka kushiriki tendo la ndoa na mume wangu, mume wangu anarushwa mpaka akasema mimi tena hiyo hatari.
Rudia. Nataka muelewe mambo yanavyokuwa.
I want you to understand how things are.
Anarushwa.
He's shocked,
Mama, anarushwaje?
Anarushwa kabisa yani kama shoti.
Kama shoti ya umeme.
Kama shoti ya umeme.
like electrical shock.
Yeye huwa anahamishwa kikazi, anaenda kila mkoa. Kaniambia sasa hivi uzulia kwa Mwamposa kama dokta.
Na mume wako akamwambia nenda kwa Mwamposa. Daktari alikwambia nenda wapi?
Kwa Mwamposa, kwa sababu nilikuwa Morogoro, mama aliniita nikatibiwe kule kwa mganga wa kienyeji. Sasa alivyo
Sasa alivyo umechanganya hapo.
yani huyo dokta huyo ni alikuwa Morogoro, mimi naishi hapa Dar es Salaam.
Ulienda kwa mganga kienyeji. Aha.
Baada ya kwenda kule mama aliniita kwamba niende kwa mganga wa kienyeji. Ila akasema ngoja kwanza tupitie kwanza hospitali ili tuangalie hilo tatizo nini.
Ukacheki. Aha.
Baada ya kwenda hospitali ndo dokta aliponiangalia hivyo akasema, yani wewe unaishi wapi? Nikamwambia naishi Dar es Salaam. Akasema mbona wenzio wanatoka huku Morogoro wanakimbilia Dar es Salaam kwenye uponyaji?
Daktari anasema
Daktari kabisa wa upasuaji.
pigia Yesu makofi mazuri. Ukiona madaktari wametambua nguvu ya Mungu, jua Yesu yuko karibu kurudi.
If you see the doctor have go in the power of God, know for sure that Jesus Christ is coming soon.
Pigia Yesu makofi tena. Endelea.
Basi mimi nikachukua hatua ya kurudi tena huku Dar es Salaam. Niliporudi huku kuna mdada naye alikuwa haoni vizuri.
Alikuwa?
Na alikuwa haoni vizuri na miguu alikuwa hatembei vizuri.
Nikamwona amepona, nikamuuliza umeponea wapi? Kasema mambo Kawe.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Kaniambia mbona umerudi na tumbo kubwa hivi, mimi nilijua umetoka utakuwa na mtoto. Nikamwambia mwenzio hiyo, yani hilo tumbo ni matatizo. Nikamwelezea, akasema yani Jumapili twende Kawe.
Akasema Jumapili twende.
Tukaja hapa tukakaa pale kwenye lile hema lile dogo.
Aha.
Nilivyokaa pale mtume ulivyopanda madhabahuni, ule uvimbe ukaanza kuguna mara ngapi sijui, mpaka najisikia vibaya. Nikasema Mungu wangu, si watu wananisikia.
Yaani nilipopanda tu hapo ukaanza kuguna bila kuminywa.
Ndiyo. Basi tangu nilivyoanza kutumia mafuta na maji, ile hali yote ikapotea.
Uvimbe
Uvimbe huu ambao ulikuwa unaguna huu ulikuwa haupo kabisa.
umepotea.
Umepotea.
Vimbe zingine
Na hizo zingine ndo zimebaki, hiyo wa kwenye kizazi.
Zingine zote zimeondoka.
Lakini zingine zote namshukuru Mungu.
Pigeni Yesu makofi.
Right now is our time to